Gemu ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting imemalizika na mnyama amekubali kipigo cha goli moja. Na tunaenda kuongea na mashabiki waseme kwa sababu kuna mashabiki wanatoka. Sister. Sister, sister. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kitu gani kinakufanya ufurahi wakati Simba imefungwa?
Yaani nafurahi kwa sababu tunajipanga mechi zijazo.
Mechi zijazo wakati hii ni mechi ya pili unafungwa.
Sawa, tumekubali matokeo kwa sababu kuna mpira.
Sister, sister, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hivi unapata furaha kiasi gani wakati timu yako imefungwa?
Kufungwa ni kawaida. Liverpool kafungwa goli 7 lakini bingwa wa dunia.
Unajipangaje kuelekea mechi ijayo?
Tunajipanga vizuri, tunarudi tena upya.
Kitu gani kimesababisha leo mshindwe kumfunga Ruvu Shooting?
Ni football, mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa.
Wewe kwa maoni yako unafikiri leo Simba amepoteza game ya pili, unadhani kocha anastahili kuwepo?
Kocha anastahili kuwepo, ataendelea kuwepo na atakuwepo siku zote.
Mchezaji gani aliyezingua?
Hakuna mchezaji aliyezingua, ni kawaida.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Fresh.
Mnakwama wapi Simba?
Hatukwami popote, mapambano bado yanaendelea. Hakuna tulichopoteza, tumepoteza point 6. Ina maana sasa hii ni point 7.
Kitu gani kimewafanya leo mfungwe?
Hakuna kilichofanya kwamba tushinde, ni mpira. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukicheza vibaya unafungwa. Basi tumefungwa.
Mmepewa penalty na penalty mmeshindwa kuitumia.
Si riziki. Ina maana leo haikuwa siku yetu, kama si riziki. Hata tungepewa goli, yani kwamba kipa asogee golini pia asingefunga boli.
Mashabiki wanakutazama wa Simba, unawaambiaje?
Mimi naambia mashabiki tusife moyo kwa sababu kwanza ndio mwanzo wa ligi. Hii ni mechi ya 7, si mechi ya 8. Mapambano na mna maadui, si hatufi moyo na tutaisupport timu yetu.
Bana mtazamaji wa Ipo TV, hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao bado wanasema watafanya vizuri kuelekea mechi ijayo. Tuendelee kuongea na mashabiki.